Inawezekana unawaza nitafanyaje ili ajue nampenda. Nikukumbushe tu, pesa zako hazitomfanya akupende, show zako kali hazitomfanya akupende, au kubinyuka kwako kitandani hakumfanya akupende na kukuwaza, bali ukaribu wako juu yake utamfanya akupende zaidi. Nikisema ukaribu, jiandae kumjali kisalamu, mtumie SMS hata za kumuuliza habari za kazi, unaendeleaje, vipi, pole na mihangaiko, kisha mwambie basi nilitaka kukujulia hali, maana wewe ndio furaha yangu. Huo mwendelezo. Hapo ndipo utajua ni jinsi gani unaweza akupende. Una nafasi ya kumfanya akukumbuke na akupende, maana hata shamba linalokaguliwa sana na mwenye nalo shamba hilo huwa hakioti ovyo majani, lakini ukiwa unatumia mambo mzima, wewe unajibu poa. Ukiambiwa hali gani, okay, sawa. Sasa unakaa kimya, ndugu yako utampoteza, unayempenda utampoteza. Mtu akupe salamu na wewe mpe salamu. Mapenzi jinsi yalivyo ni kusalimiana, sio kwamba hakuna kitu pekee ambacho kinaweza kumfanya mtu awe karibu yako. Usifikiri kwamba kumpa pesa zako ndio kuwa karibu yako. Hapana. Kuwa karibu yako ni kile kitendo cha wewe kuwa karibu naye kwa njia yoyote ile. Salamu, msalimie. Mtu anakusalimia za asubuhi, unamjibu poa. Umuulize, je, wewe umeamkaje? Huyo mtu atakuwa karibu yako. Unafikiri kesho atakukumbuka? Ana muda gani wa kuwaza juu yako wewe? Mwambie mwenzangu, vipi, umelalaje, umeishije, umetamkaje, umekaaje? Ipo kwenye dadala amesafiri, amwambia mimi natoka sehemu moja naenda sehemu nyingine. Okay, fine. Baadaye unaweza kumuuliza, bwana vipi safari yako umefika? Nimefika. Vipi? Salama, salama. Za huko safi. Vipi wamefika salama? Yeye atakwambia wamefika salama na ipo vizuri. Haya ndiyo maisha ya kusema kwamba jinsi gani anaweza kanipenda. Hakuna upendo zaidi ya kitu kingine chochote zaidi ya wewe kuwa karibu yake. Karibu ni vile wewe jinsi unavyojiweka. The way ulivyo ndivyo itakavyokuwa. Asanteni kwa kutusikiliza. Naomba usubscribe page yetu ili upate darasa lingine linalofuata siku ijayo. Jifanye jinsi gani aweze kukupenda. Usifikiri kwamba ni jinsi gani atakupenda. Fikiri unamfanyia nini ili yeye azidi kukupenda.